Ninaitwa Wakili Ali, natoka Miela and Company Advocate. Leo tarehe 19 mwezi wa 8 tumerudi tena kwenye shauri hili la alimaarufu wachokonozi ambalo lilikuwa mbele ya Mheshimiwa Sodoyeka hapa katika viunga vya mahakama ya Arumeru. Shauri hilo limeendelea leo kwa kusomwa hoja za awali au alimaarufu preliminary hearing. Zimesomwa kwa ujumla wake, lakini pia zimesomwa kwa kila mshitakiwa, maana washtakiwa kwa wawili. Kwa hiyo mshtakiwa namba 1 Bwana Jackson amekataa shtaka, yani ana plea not guilty. Lakini pia mshtakiwa namba 2 Bwana Joseph Chaviruka naye pia amekana shtaka, ame plea not guilty. Lakini zilipokuja kusomwa hoja za awali, ziko hoja zilizokataliwa na washtakiwa na zipo hoja zilizokubaliwa na washtakiwa. Mathalan, washtakiwa wote wamekubali majina yao, wamekubali anwani zao. Lakini pia kwa mshtakiwa namba 1 amekubali kuupload hiyo video inayochezwa ambayo inabishaniwa, amekubali kuupload. Lakini mshtakiwa namba 2 amekataa, yeye hakuupload hiyo video. Ziko hoja nyingi zilizokubaliwa na zilizokataliwa, lakini kimsingi wake na kisheria ni kwamba wamekataa shtaka. Ndivyo inavyosimama, kwa sababu sheria inasema pale ambapo unakubali lakini kuna hoja unazikataa, basi radha inaitwa ni admission, lakini sio confession. Sasa ni ngumu kwa Kiswahili kidogo, swala la admission utasema ni kukubali, lakini tunasema hakukubali kosa. Sasa tunaingia katika kusikilizwa shauri hili, ambapo shauri hili limepangwa kusikilizwa kwa mtindo wa session, na tutaanza kusikiliza kesi hii tarehe 15 na tarehe 16 ya mwezi wa 9 mfululizo. Baada hapo tutapanga tena tarehe zingine na kuendelea. Ambayo hawayakatai, ambayo ndiyo serikali inasema ni taarifa za uongo, ni yale maneno yanasema mimi ninachokiona Wachina wataendelea kuja, na sasa hivi tena nasikia tumewapa na reli ya Tazara miaka 27. Tumebakiza kuwapa Ikulu waiendeshe, kwa sababu bandari tumetoa, reli tumetoa, mwendokasi tutawapa. Sasa kilichobaki kuwapa ni TANESCO na Ikulu. Sasa hii ndio sentence ambayo inasemekana ni taarifa za uongo, na ukiangalia kesi nzima katika ile shtaka la pili ndio hili hapa, kusema uongo ndio hiyo wanaambiwa wamesema uongo. Hapa katika hii sentence hatutaki kuichanganua kwa sababu shauri liko mahakamani. Hii sentence wateja wangu wao wanaikubali, ndio wameiupload na ndio wameiweka kwenye mtandao. Sasa tutakwenda mahakamani huko ndio tutaona kwamba je, ni statement ya uongo ama ni statement ya kweli ama ni statement ya mapendekezo, vyovyote vile itakavyokuwa. Hiyo sasa itakuwa ni swala la mahakama ambalo kwa kipindi hiki hatuwezi kuingilia mahakama na hatuwezi kuongelea hilo. Katika majumuisho yao, upande wa mashtaka wamesema watakuwa na mashahidi 12 na vielelezo 20.
Kwa upande wenu?
Sisi hatujasema, bali tutasema Baada ya kusikiliza, tutajua tutaleta nini, tutamleta nani.